Ripoti kutoka kwa mwalimu wa timu ya Pamba, Mwalimu Yusuf Chipo, pamoja na salamu za shukrani kwenu nyie watu wa habari pamoja na washabiki ambao walikuwa wakijitokeza uwanjani kwa sapoti ya moja kwa moja wakati wa mchezo, kabla mchezo na baada ya mchezo wa timu ya Pamba wakati inashiriki ligi ya Championship. Mwalimu Chipo katika salamu zake kwenu na kwa washabiki amewashukuru sana kwa ushirikiano wenu kufikia malengo aliyokusudia. Mwalimu Chipo ameweza kucheza michezo 14 za ligi, ameweza kushinda michezo 10, ametoka michezo 4 sare, na ameweza kucheza michezo miwili ya playoff kwa mtindo wa nyumbani na ugenini, na bahati mbaya tumeweza kutoka katika mashindano haya kwa goal aggregate ambayo ilitokana na goli pekee walioipata Mashujaa katika uwanja wa Nyamagana. Ripoti hii imebeba mambo mengi. Mwalimu amependekeza yale ambayo yanatakiwa katika msimu wa 23-24. Amependekeza wachezaji wa kuachwa, amependekeza wachezaji ambao wataongezeka katika timu hii na watakaobaki. Nisingependa kuyazungumza yale yaliyomo ndani kwa sababu sio busara za kamati hii kuzungumza mambo yote yaliyoandikwa humu. Ni wakati sahihi kukabidhi ripoti hii kwa katibu mkuu na management kwa ujumla ili kusudi wakafanyie kazi ripoti hii ya Mwalimu Yusuf Chipo ambayo amemaliza msimu wa 22-23 tukiwa nafasi ya tatu kwa alama 59.
Timu yetu tumeivunja tangu tarehe 29 mwezi Mei baada ya mashindano yetu kumalizika. Tuliwatakia heri wachezaji wetu huko wanakoenda, lakini kubwa zaidi ni kwamba kama nilivyotangulia kusema, kuisha kwa msimu wa ligi ndio maandalizi mapya ya msimu yanavyokuja. Kwa hiyo tunataraji kuanza kempi yetu au maandalizi ya msimu ujao mwezi Juni haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu ukiangalia hakutakuwa na muda zaidi wa kujiandaa na mashindano mengine. Kwa hiyo tutatumia hii ripoti ya kocha kama silaha kuhakikisha kwamba vile alivyotushauri humu kupata zaidi ya wiki 8 za pre-season tunalikamilisha kama management, lakini pia kupata wachezaji bora kulingana na kile ambacho anaamini kitamsaidia kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo kama klabu nafikiri tutalikamilisha ili kuhakikisha kwamba kama timu tunakuwa na timu ya kuweza kushindana ndani kwa maana ya michezo ya nyumbani, kadhalika kwenye viwanja vya ugenini kama ambavyo tumefanya. Na this time around nafikiri tutakuwa tofauti kidogo, tofauti na msimu uliopita. Tutakuwa na timu ambayo kwa jicho la kocha ambalo amelionyesha kwetu tutaenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba kile alichokiainisha anakipata kwa wakati, ili sisi tubaki tunapambana na mengine ambayo yatakuwa sio ya kiufundi sasa, yatakuwa ni ya kiuongozi ambayo tunaamini yatatuwezesha kufika mbali zaidi kwenye mashindano ya championship kwa msimu ujao.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.